Hataki kusikia mambo ya Mungu, hataki kukaribia kanisa. Sasa hapo ndio Mungu alikuwa ananiambia, ukinyamaza, who will save your father's family? Bwana asifiwe. Na ni lazima hao watu na wao wafike mahali waseme, baada ya miaka 10 ningependa kuwa kama Reverend Miriam nikifanya deliverance. Baada ya miaka 10 ningependa kuwa na title fulani. What is your vision? Hebu niulizie huyo mwenye mmekaa na yeye, maono yako ni gani? Unajua kuna watu wengi wamesoma deliverance, lakini wakienda na huko nje wakiona hawafaidiki, hawabarikiwi, wanasema afadhali singesoma. Wanarudi kwa mambo machafu. Si kupenda kwao, walikosa mtu wa kuwafuata. Bwana asifiwe. Haleluya. Nyinyi hamjawahi ona mtu anakosa kukuja kanisani? Anakosa kukuja kanisani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, anamaliza 6 months, anaona hakuna hata mshirika mmoja anamenipigia simu, hiyo kanisa sirudi. We ndukinyire mundu ucio nginya agimare atige wana ucio ari naguo. Fuata yeye paka akuwe machua, awache hiyo utoto wa kiroho. Bwana asifiwe. Mimi nimelelewa na Archbishop. Nimefanya kazi kwa madhabahu yake 10 good years. Hata kama ningekosa kanisani, mimi sijawahi fuatwa na mtu. Nilikuwa najiambia wewe wacha nirudi kanisani. Na huko nikuo ndagimarĩire. Huko ndio nimefanyika kukomaa. Kwa sababu kule tulikuwa watu wengi. No ratinda agĩkũbuata atige wĩra wake. Nani anakufuata awache kazi yake? Lakini kuna wengine Wakristo wengine asipofuatwa hiyo kanisa harudi. Harudi. Au ni watu wale hawana maono. Mtu mwenye maono hata kama uko na shida utaenda kanisani. The majority here, hii sio kanisa yako. Acha nione wale wanasoma kanisa zingine ambayo sio CFF. Hebu nione mkono. Nyinyi mko na maono makubwa. Hata hamkuogopa chochote. Bwana asifiwe. Ila mumekuja kusikia neno kama hili. Lakini ni vizuri ukitoka hapa uende ukijiuliza, after 10 good years ningependa kuwa wapi? Ningependa kuwa nimefanya nini? Ningependa kuwa nimefikisha hii wokovu wangu wapi? Alafu mkisoma deliverance class hata mahali mko, sijui kama kanisa lenyu linaweza kubali, kwani umekatazwa kuanzisha ka class ka deliverance udeliver wengine. Reverend Miriam hataweza kufika mahali mko, na kama hautaweza mletee watu kama 10 hapa wakuwe delivered ili waweze kusaidika. Wakirudi kwa jamii zao watakuwa Gideon of that family. Bwana asifiwe. What is your vision? Wakati niliokoka na nikakaribia wachungaji, kuna wachungaji nilikuwa nasikia wanahubiri vizuri mpaka ninatamani. Alafu ninaambia Mungu, hivyo unaniongeleshanga kupitia ndoto ati nitakuwa mhubiri, ningependa kuhubiri kama fulani. Mimi nilikuwa ninasema hivyo. Alafu nilikuwa ninaambia Mungu, na siku moja naomba tu nikujengee kanisa ambayo watu watakuwa wakiingia pale wanaweza kupona. Na hiyo kitu imetimia. It was my dream. Ama ilikuwa maono yangu. Bwana asifiwe. Wewe maono yako ni gani? Kuna wakati nimefundisha hii neno mahali na nilikuwa ninaomba Mungu nikimuuliza, hawa watu nitawaambia nini? Mungu akaniambia, nenda uambie hao watu wako na maono lakini hawajielewi kwa sababu ya ile vita wanapitia. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya vile wamesukumwa kwa kona na shida. Kwani kuna mtu amekula shida kuliko mimi? Mimi nimepitia shida ingine ambayo nilikuwa ninaona kama sio kwa mganga jina yangu ilipelekwa, hapa kuna shida. Lakini kuna kitu moja nilikuwa ninaambia Bwana, siku ile utanitoa kwa hii shida, nitaenda nikiambia watu hata uwe na shida gani, gutire muthini Ngai atangirathima. Hiyo ndio nimekuwa nikihubiri. Hakuna maskini Mungu hawezi akabariki kama ni mimi alibariki. Bwana asifiwe. Lakini ni baada ya kujijua mimi ni nani. Wacha nione wale wanajijua wao ni nani in the kingdom. Wacha tu nione mkono.
Na kama kusema ukweli, kama haujui wewe ni nani, usiinue mkono. Tukimaliza nitakuombea na utajijua. Bwana asifiwe. Unajua washirika wengine wanaendanga tu kanisa waende. Ngai niĩ thiaga kanitha tondu nĩ rathio. Jijue wewe ni nani. Kama wewe ni intercessor, simama kwa hiyo gap. Kama Mungu kuna gift ameweka ndani yako, limia hiyo gift ama uikoroge kabisa mpaka itoke. Tujue wewe ni nani. Bwana asifiwe. Ati miaka 10 ijayo unafikiria kukua nani? Ama unataka kuwa wapi? Ama ni nini umepangia utakuwa umefanya? Haleluya. Mungu anatarajia sisi tukue na maono ya kile tunataka kuwa. Ati Mungu anatarajia sisi tuwe na maono ya kile tunataka kuwa. Nikupatie kwa mfano tu ndio ushike ninasema nini. Watu wale saa hii wako kwa nyumba za kukodesha. Najua wakilala tu huwa wanaota ndoto. Hapana. Siku moja nitajenga nyumba inakaa A, B, C, D. Ujue hiyo ni maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Ama saa ingine huwa unauliza watoto wako, ukiwa mkubwa ungependa kuwa nani? Mimi nilikuwa nauliza kijana yangu zamani, akikuwa mkubwa angependa kuwa nani? Alikuwa ananiambia, kwa sababu ni wakati tulikuwa tunapitia shida nyingi, alikuwa ananiambia kile ningependa kuwa ni vitu nyingi, ila tu singependa kuwa pastor. Nikamuuliza kwa nini? Mimi naonanga mapasta wamepitia hii shida tunapitia, lakini singependa kuwa pastor. Ai, nikamwambia hapana. Nikamwambia nimekuja hii kanisa nikakuta huyu pastor anapitia shida nyingi ambaye ni askofu wetu, lakini saa hii amebarikiwa. Lakini kijana ananiambia, lakini hiyo gharama amelipa, mimi sitaki tulipe. Mimi sitaki. Bwana asifiwe. Unajua, kuna Reverend Miriam, kuna kitu ilinifurahisha. Kuna mtu aliniambia wakati alitaka kuoa, yule bibi aliambiwa aoe na Mungu, hakumtaka. Hakumtaka. Ngai, nikamuuliza sasa ulifanya nini? Ilibidi nikubali juu ni Mungu amesema. Ngiuga ndigatuĩka pastor niĩ. Hapana. Unawezaje kaa kwa nyumba na mtu ambaye haukuwa unampenda? Aha, nikataka kujua ulifanyaje ndio umpende? Ulifanyaje? Aliniambia aliambiwa na Mungu aingie fasting ya siku kadhaa. Baada ya kuingia fasting ya siku kadhaa, ati Mungu akadeposit upendo wa yule dada. Unajua hiyo ni kibarua. Watu wanakaanga pamoja kwa nini? Kwa sababu ya love. Bwana asifiwe. Lakini akaniambia yule nilikuwa ninapenda, mimi sikupenda huyu, kuna yule nilikuwa napenda. Lakini ati akajaribu kuambia Mungu, si uniruhusu tu nichukue huyu napenda. Mungu akamwambia no, nimekwambia uchukue huyu kwa sababu ya kile nimeweka ndani yako. Baada ya kukaa wakafanya harusi, sasa akawachana na yule. Baada ya 4-5 years mwenye alikuwa anataka akakufa. Kumbe kuna kitu Mungu alikuwa ameona kwa sababu ya ministry. Bwana asifiwe. Mnaona vitu zingine tunafanyanga kwa kujisukumia. Ni vizuri ukae chini ujiulize, is it God? Juu sasa yeye angechukua huyo na ako na kanisa, ingekuwaje? Bwana asifiwe. Lakini akasikiliza sauti ya Mungu. Kuna watu Mungu ameambia, nataka uende ushikane na Reverend Miriam, lakini kuna mvutano. Lakini kuna kitu Mungu ameona ndani yako ambayo itatokana ukiwa hapa. Msicheze na hii gift ya deliverance. Msicheze nayo. Na kwanza vile inapigwa. Niliwaambia kuna siku moja kuna mhubiri alikuwa amekuja town na tukaenda.
Tulitoka kanisa kwetu tukaenda kama vile mmekuja hapa. Alafu huyu mhubiri akasema mtu alete shida yake hapa niweze kumuombea. Mimi nikaenda, akaniuliza ni nini nataka, nikamuelezea. Yule mchungaji alinigonga hapa kwa tumbo, alikuwa ametoka Amerika. Na siku ile nitaenda Amerika nilisema nitamtafuta. Sijawahi sikia power kama hiyo. Sijawahi sikia. Wakati alinigonga kwa tumbo, nikaanguka chini. Wamama walikuwa wananiambia nilikuwa natoa nguo zote. Ojira muhunjia tani itari nguo. Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa nini? Was it not deliverance? Hallelujah. Kumbe kuna vitu zingine tunakuanga nazo, tunatakikana tukuje kwa madhabahu kama haya ili ziweze kutolewa. Watu wengine tuko background yetu ni poor, ni baya kabisa. Na tulisaidika wakati tuliingia deliverance class. Bwana asifiwe. Wachana na watu wale wanasema nimesoma miaka ngapi na sijafanikiwa. We angalia ni nini baya na wewe. Mimi nimerudia, nimerudia, nimerudia. Na sisi wakati tumerudia na kina maisisi tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Alafu kuna kitu moja naonanga na washirika. In fact, wakati mhubiri anakukemea kuna sababu. Na ni vizuri kuangalia kwa nini ananikemea nibadilishe. Tunashindanga tukisema ni vizuri ukae mbali na dhambi. Hauwezi ukasoma deliverance alafu ukarudi kwa mambo machafu, ushinde ukiambia wengine umekataa kubarikiwa. Reverend hana shida, Mungu hana shida, wewe ndio uko na shida. Simama vizuri kwa wokovu uone baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Alafu unaandika baada ya miaka 10 ningependa kuwa ABCD. Alafu ukae ukiombea tuone kama Mungu hatatimiza. Mambo yote nimeambia Mungu anifanyie baada ya kusoma zile class kwangu imetimia. Kwa nini yako haitimii na umemaliza miaka 10? Yaani unaweza kusoma deliverance class alafu ukae miaka 10. Alafu tunakuja bado unatuambia hauna unga. Hapo kuna shida. Bwana asifiwe. Na kama wewe ni single mother na umesoma deliverance class, weka miguu yote kwa wokovu uone Mungu akikubariki. Bwana asifiwe. Na uache kusikiliza mawaidha ya watu wale watakutoa kwa njia za Mungu. Kwa sababu advisors wengi wanakutoa kwa njia za Mungu. Bwana asifiwe. We, hakuwezi kukakuja mwanaume ako na pesa akwambia atakusaidia. Si usimame na useme no, nimesoma deliverance, mimi ni wa kanisa ya kiroho na tunakatazwa hii mambo, unakataana nayo. Uone baraka za Bwana. Ugojee Mungu uone Mungu akikuja kukubariki. Bwana asifiwe. Lakini shida ya wengine wanasema hizi nditigete. Wewe mtaonana na Mungu hapo mbele. Wakati nimekuwa hapa nikifundisha wamama niliwaambia jambo lolote litakuletea aibu, wachana nayo. Kwa nini upitie aibu ambayo unaona kabisa hii itaniaibisha? Wachana nayo. Wewe ngojea Mungu. Uhaibike tu kupitia shida, lakini baadaye utafurahia. Bwana asifiwe. Without vision people perish. Kuna nini nyuma ya hili andiko ambayo inatuambia bila maono watu hawaendi mbali? Watu wale wako na maono ndio huwa tunawaita original. Watu wale wako na maono ndio huwa tunaita original. Na wale wenye hawana maono tunawaita aje? Photocopy. Wewe ambayo uko na maono mbele ya macho ya Mungu, wewe ni original. Lakini wale hawana maono huwa tunawaita photocopy. Na mimi huwa ninawaambia Mungu akiamua kuondoa watu duniani huwa anaondoa photocopy, sio original. Original hawezi akakuondoa kwa sababu hapana. Tumeweka agreement na yeye, nitamfanyia ABCD. Na kama mimi kama Mungu sitafanya, nitakuwa Mungu wa uongo. Kwa hivyo anaamua kukuacha wewe kwa sababu wewe ni original. Lakini hii original Mungu anataka uifanyishe kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kwenda kwa jamii ya baba yako wakati mmekutana, alafu wanaleta pombe hapo, wanaanza kukunywa ukiwa hapo na huongei? Na Bible inasema wakati Mungu alichagua Gideon, alimchagua ili aweze kutoa watu wale katika utumwa ama kwa ile shida walikuwa nayo. Na sasa hatuna Gideon, wewe ndio Gideon wa hiyo family. Bwana asifiwe. Na wewe ndio original ambayo ni Gideon. Mungu anataka usimame useme hapa hakutakuwa kukiletwa pombe tena. Hapana. Lakini wengine wananyamaza, wanaangalia watu wao wakikunywa pombe. Wananyamaza, hawawezi wakaongea. Wewe ni Gideon wa wapi? Si Bible huwa inasema vizuri wakati Gideon aliambiwa na Mungu aende abomoe ile madhabahu. Biblia inasema alisema nini? Hawezi kwa sababu hao watu watamuua. Alafu akamuuliza, nitaenda kwa nguvu gani? Mungu akamwambia, nenda na hiyo nguvu nimekupatia. We enda, nitajaribu juu chini nikuzingire, hautaguzwa. Lakini kwa sababu ya uoga ile unakuanga nayo, huwezi ukaongea juu ya pombe usikue cursed. Gideon alienda usiku. Niĩ nyamũ ĩyo no ndĩmĩite ũtukũ, although kwetu haiwezi ikaletwa. Haiwezi ikaletwa kwetu. Mama yangu hawezi kubali. Hata kama kuna nini, hata kama kuna dawari, kwetu haiwezi ikaletwa. Baba yangu aliwacha akisema, msiwahi leta pombe hapa kwa sababu mama ameokoka. Bwana asifiwe. Lakini kwa nini unanyamazia vitu zingine zikifanyika? Na wewe ni original, wewe sio photocopy. Na Mungu anapenda sana original. Anawapatia siku nyingi ili waweze kutoa watu wake kwa utumwa. Bwana asifiwe. Kuna wakati huwa nachukua vitabu zangu za deliverance classes, ninasoma, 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 ninatoa topic pale, ninaenda kufundisha watu wangu ili nione kana kwamba wataweza kusaidika. Na wewe Mungu anatarajia ufanye hivyo. Bwana asifiwe. Shida yetu ni kuangalia ile shida imetuzunguka. Unashindwa, naenda kuambia nini na ni matajiri. Ni ukweli tajiri kusikia neno la Mungu, labda Mungu aseme ataua mtu. Gĩtonga kũigua kiugo kĩa Ngai kuma kwĩ mũthĩni, no Ngai augire nĩ ekũraga mũndũ. Lakini ni vizuri uongee, asikie asisikie, bora message sent. Bwana asifiwe. Hii uoga tutakaa nayo mpaka lini? Gideon alienda akitetemeka, akasema hapana, wakijua ni mimi wataniua. Lakini alienda usiku akabomoa ile madhabahu. Wakati asubuhi waliamka wakakuta ile madhabahu imeondolewa, akasema hapana, ni yule kijana, tutaenda tutammaliza. Wakati walienda, Mungu alijitetea ama hakujitetea? Si baba yake alisema nini? Alisema kama ni yeye, hiyo miungu ijitetee. Lakini Mungu akamshindania. Bwana asifiwe. Na wewe ndio Mungu anatarajia kupitia hiyo maono uko nayo. Mimi niko na maono. At the end of this year, watu wetu watakuwa wameokoka. Hata kama neno utaongea haieleweki, bora umesend the message. Mkienda family gathering, wapatie neno. Kwanza wacheni niwaambie, siku hizi watu wanakufa, unawachana na mtu. Baada ya 1 week unasikia huyo mtu ameondoka. Alafu unaanza kuuliza, woi, afadhali ningemhubiria, nimwambie there is a good life after this life. Lakini haukusema kwa sababu ya uoga. Huyo mtu ameenda hivyo. Wacha nikwambie, kuna swali utajibu mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ndio mwenye maono. Hakikisha watu wenyu wamejua ni nini Mungu anataka. Alafu unahakikisha baada ya hii maisha tunaishi. Mimi ningependa sana, huwa ninaambia Mungu, Mimi nakuomba tu, wakati tutatoka hapa duniani, mimi na nyumba ya baba yangu, ningeomba kila mmoja akuwe ameokoka. Na hiyo ni ombi yangu, ili tukifika mbinguni, kusema ukweli, nitaenda niulize, where is my brother? Wapi ndugu yangu fulani? Wapi ndugu yangu fulani? Wasichana tumeokoka, vijana tu ndio wamebaki. Lakini hiyo kazi ninafanya usiku na mchana. Tukikutana mikutano ya family gathering, lazima tusimame hapo na my sister, mmoja aobeshe na mwingine apeane neno. Wakati ninapeana neno ninawaambia, mnaona hivyo tumekuja sherehe hapa, hivyo tumekula buzi, tumekula nini. Baada ya hii life kuna life ingine ambayo ni nzuri kushinda hii. Wakusikia asikie, wakukataa akatae. Bwana asifiwe. Na hiyo ni kitu hatufai kuacha mpaka tarubeta ilie. Haleluya. Na turanyitana. Ukizama kwenye ndoto zako utafikia lengo lako. Watu wale wako na maono wakijielewa huwa hawakufi haraka. Watu wale weko na maono wakijielewa na wakae kwa maombi huwa hawaendi haraka, kwa sababu Mungu anataka kutimiza ndoto zao. Bwana asifiwe. Mungu hutetea watu wenye maono. Mungu hawezi kubali uguswe. Ukiwa na maono na uwe na kiburi, Mungu atashughulikia hiyo kiburi mpaka iondoke. Bwana asifiwe. Kumbe watu wale wenye maono Mungu huwa anawatetea. Haijalishi ni wapi utakuwa ukipelekwa, haijalishi ni jama gani utakuwa ukitengenezewa. Kama uko na maono, Mungu atakutetea. Lakini shida ya Wakristo wengi huwa hawajielewi. Anytime utaweza kujielewa, hiyo maono yako Mungu huwa anailinda. Nikupe mfano mzuri ndio uelewe ninasema nini. Wakati Joseph alikuwa anauzwa na ndugu zake, kwa nini Joseph alikuwa anauzwa? Ni kwa sababu ya ndoto. Joseph alikuwa mwenye maono, lakini Joseph alihakikisha hata kama atapitia shida gani, covenant yake na Mungu ya kutofanya dhambi aliilinda, naye Mungu akamlinda. Bwana asifiwe. Joseph alipitia mateso mengi, lakini kwa sababu ya vision Mungu aliweza kumlinda. Saa hii hatuna Joseph hapa ambaye alikuwa wa Bible, lakini tuko na Joseph ambayo ni wewe na mimi. Hiyo maono ambayo uko nayo, hata uende wapi, hata uchimbiwe shimo gani, Mungu atakulinda kwa sababu tu ya kitu tunaita vision. Ukiona unakwepa mishale mingi, yani unapangiwa jama, inakuja inapita, ujue wewe ni mwenye maono na ndio Mungu anakulinda. Bwana asifiwe. Ukiona umeambiwa na mtu kuhusu hii deliverance class, ukasukumana ukasukumana mpaka ukaingia kwa class ukasoma ukamaliza, ujue uko na maono. Bwana asifiwe. Kwanza watu wale wanashikaga hiyo masomo vizuri, alafu wanaenda mahali wanaenda wanaanzisha hii class. Hata kama shetani atapigana na wewe, Mungu atasimama na wewe, kwa sababu kuna kitu unataka kufanyia watu wa Mungu, ambayo kuna macho unataka wafunguke ambayo hawajafunguka. Unajua kuna watu, kusema ukweli, kuna watu hata ukiwaambia wewe twende tukasome, namba 1 wanakuuliza tunasoma nini? Hiyo deliverance ni nini? Hamujawahi kutana na watu wanasema niko muthiaga gutahikithio, ni huko mnaendaga kushinda mkitapika, mundu aria ahũna agathiĩ agetahĩkithia kanitha. Kwani si saa hii nimekula mchele kwa reverend nikikuja, mbona sitapiki? Ukakataa kusikia hiyo maneno, ukajileta hapa, ni kwa sababu ya ile maono umebeba. Bwana asifiwe. Mimi kuna kitu moja niliambia Bwana, nimeteseka mateso mengi.
Hii mwaka tukaongea na Mungu, nikaambia Mungu, hata kama nimepitia magonjwa mengi lakini umeniponya, lakini nikamwambia kuna shida umebakisha, na nikamuelezea. Imagine Mungu alikuwa ananiambia, unajua kwa nini nimekuweka hiyo ndio tunaita mwimba, iwe inakudunga, ndio nikikutuma kwa watu, wewe hata hauhitaji kuwekea mtu mkono ndio apone, kwa sababu nimekutesa kweli kweli. Kutamka neno tu nitakuwa nikiwaponya, lakini nimelipa gharama. Bwana asifiwe. Naye Reverend wetu kutamka neno tu na kukuwekea mikono. Ukiona watu wanagaagaa hapa, kuna minyororo ingine wanatolewa na ambayo wamefungwa na huyu muovu shetani. Sasa kusema ukweli, ukae kwa nyumba tukuje tukuombee huko, itawezekana? Haitawezekana. Lazima ukuje hapa ufanyiwe kazi, ufundishwe theory, alafu tuingie kwa practical ili usaidike. Bwana asifiwe. Lakini kuna wengine wanaendaga wakisema, ni haudona tari kuhenio tukuhenagio. Nani anaweza kukuja hapa na kitabu adanganye masaa mawili kama amesimama hapa na ako na kazi ya kufanya? Bwana asifiwe. Lakini wale wanavumilia mpaka dakika ya mwisho ndio ninaongea juu yao, kwa sababu wako na maono ndani yao. Na hiyo maono ukiitunza vizuri, kama vile Joseph, kuna mahali utaenda. Wengine Mungu atawapatia title. Haleluya. Alafu ukiona unakaa sana kanisani ya ubarikiwi, umesoma, ujue kuna kitu Mungu anakutayarisha juu yake. Mimi ndio nikuwe pastor. Kutayarishwa kwangu na Mungu, wacha nikwambie, nilipitia mateso. Mimi nilikuwa naona watu wanabarikiwa kabisa, nikiona wanaendesha magari, lakini ninabaki hapo. Lakini Mungu alikuwa anakiniambia, watu wale ninakutayarisha juu yao, the majority mioyo yao ni migumu. Kwa hivyo lazima nikutayarishe pole pole ili nipanue moyo wako. Wengine wenyu Mungu anataka kupanua moyo wako kwa sababu ya mahali anakutuma. Haleluya. Unaweza kwenda alafu Mungu akupatie kanisa kama hili. Washirika wawe wanakusema vile wanataka, lakini Mungu anataka unyamaze. Bwana asifiwe. Na kwa sababu wewe ni mwenye wewe ndio umebeba maono. Maono ya hii kanisa imebebwa na nani? Na Reverend Miriam na Overseer Githinji. Hao ndio wamebeba maono ya hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kuna maono umebeba. Na hii maono ambayo umebeba, Mungu anataka uitunze kama Joseph. Joseph, hata mke wa Potiphar, Bible inasema alikuwa anamwambia tafadhali, I admire, na kuadmire. Kwa nini usilale na mimi? Joseph kwa sababu ya kile alikuwa amebeba, Bible inasema alifanya nini? Alimwachia jacket, akatoroka na miguu. Haleluya. Hii maono ambayo tunakuaga tumebeba itatusaidia baadaye. Mimi nilikuwa ninaota ndoto, ninalala ninaota ndoto, nikaona niko kwa madhabahu ambayo ilikuwa na watu wengi ambao sikuwa naona mwisho wake. Hiyo ni maono nilikuwa nimebeba, lakini nikaambia Bwana, nisaidie kusimama imara ili nikupendeze. Haleluya. Kuna watu wengine hapa wanakaa kama Joseph, ambayo shetani anawatafuta usiku na mchana, lakini kwa sababu unaheshimu Mungu wako hautaki kumuasi kwa sababu ya kile umebeba. Ndoto ya Yusufu ilifanya akuwe governor. Ndoto yako itafanya Mungu aweze kukuinua. Haleluya. Na ni vizuri hata wakati tunafundisha deliverance bado tunaongea kuhusu ndoto ili ujielewe. Kuna mahali nimeenda kuongea na mtu mwingine, wakati niliongea kuhusu ndoto mbili tatu, alifunga kitabu akaniambia, we unajua hiyo shida imekuleta hapa sio hiyo ilikuwa imekuleta, ebu kwanza nifunge vitabu, ebu rudia hizo ndoto umesema. Nikamuuliza, iya, mimi sikukuja hapa kwa sababu ya ndoto. Ndoto tunaongea kanisani, hii ni ofisi. Akaniambia hapana, kuna kitu nimesikia hapo na nilikuwa nimeota nikaona hapana, hiyo naitupilia mbali. Nikamwambia we utakuja kupigwa na Mungu. Nakwambia alifunga vitabu kwanza anisikilize kwa sababu ya ndoto mbili tatu. Wewe ni ngapi hizi umeota alafu unasema hapana, hii ni za ugali?
Kuna ndoto ya ugali, kuna ndoto ya shetani, na kuna ndoto yako, na kuna ndoto ambayo inatoka kwa Mungu. Na ukifuata hii ndoto ambayo inatoka kwa Mungu, baadaye wewe utakuwa governor kama Joseph. Without vision, people perish. Kama Joseph hangekuwa na maono, kusema ukweli angekubali mke wa Potiphar. Angekubali. Kama Joseph hangekuwa na maono, wakati aliuzwa na ndugu zake, hangetokea mahali Mungu alikuwa anataka kutokea. Wengine wenyu mnateseka kwa sababu ya ile ndoto mko nayo. Wengine mnateseka kwa sababu ya hiyo maono. Mungu anataka uitunze hiyo ndoto yako, kwa sababu siku ya kesho utakuwa na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa niulize swali moja. Kwa sababu wakati Mungu alikuwa ananiambia, enda uambie watu wangu, without vision people perish. Nenda uambie. Na wakisha jua maono yao, wengine wao nitawainua. Unaweza kusoma class ya deliverance karibu 2 years umalize bila kujua ni nini umebeba. Na hii madhabahu najua inakuanga imejaa maombi. Ukishajua ni nini umebeba, unachukuaga hatua gani? Bwana asifiwe. Nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩu woyaga thutha wa kũmenya nĩkĩ ũkuĩte? Na nimesema watu wenye maono, ukiwa na kiburi, Mungu huwa anashughulikia hiyo kiburi. Si tuangalie mtu mmoja tu kwa Bible ambaye alikuwa na kiburi na Mungu akaishughulikia. Akaondoa ile kiburi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimekuwa nikiongea sana kuhusu Naaman. Kwa sababu Naaman, Bible inasema alikuwa jemedari mkuu. Na Naaman hakuwa maskini. Kwanza Bible inasema alikuwa tajiri. Lakini ndani yake alikuwa amejaa kiburi. Alafu akashikwa na ugonjwa. Hii ugonjwa wakati ilishika Naaman, mwenye alitumiwa na Mungu kusema ni wapi anaweza kupata uponyaji ni house girl. Ni kama president wetu saa hii atumiwe mtu ambaye haeleweki, aambiwe ndio hiyo shida iishe, unatakikana ufanye ABCD. Alafu akiangalia yule mtu ana shida, huyu hata gari hana, na zile magari ninaenda nazo. Lakini kumbe Naaman alitumiwa yule kwa sababu Mungu alitaka kuondoa ile kiburi. Alafu baada ya kwenda kwa yule nabii aliambiwa juu yake, Biblia inasema alifikiria yule mtu wa Mungu atatoka kwa nyumba amwekee mikono aweze kupona. Lakini hakutoka, akamwambia nenda umwambie aende River Jordan aoge mara 7. Kwanza sio mara moja, aoge mara 7. Ainama ni kusikia hivyo, Biblia inasema kichwa yake ikashika moto. Akasikia vibaya, akashindwa, kwa nini huyu mtu ananifanyia hivyo? Mtu wa Mungu akasema, nimesema aende River Jordan aoge mara 7. Baada ya kuoga mara 7 ushuhuda utapatikana. Si Bible inasema alibeba wajakazi wake? Alikuwa anataka kuwaambia muingie, kila mtu aingie. Ndio mara 7 ikifika nione kama nitapona. Yeye akae huko asiingie kwa maji chafu. Lakini mjakazi mmoja akamwambia, jame, hata kama ni fedha ungeitishwa, si ungetoa? Si ukubali tu ufanye vile mtumishi wa Mungu amesema, tuangalie itakuwaje. Bible inasema wakati alikubali kuingia, mwili wake ulirudi kama wa mtoto. Hiyo ni kiburi Mungu alikuwa anataka kuondoa. Wengine wetu tuko na maono kubwa, lakini tumejaa kiburi. Na hiyo kiburi, ukiona baraka nyingi zinachelewa, angalia kama uko na hiyo kiburi, uishughulikie kabla Mungu hajakuja kuishughulikia. Mungu akishughulikia kiburi ndani yako, utateseka na utachekelewa. Kwa sababu Naaman, kusema ukweli, hata watu walikuwa wanauliza, ai, katika Damascus ni mito gapi iko huko safi Kwa nini asimtume Damascus? Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuondoa kiburi, akatumia River Jordan. Na ndio huwa naambia watu kupona kwa Naaman haikuwa katika River Jordan, hapana, ilikuwa katika kutii. Kwa sababu si alikuwa amekataa kutii, wakati alitii muujiza ukapatikana. Washirika wengine ambaye wenye kiburi, Bible huwa inasema vizuri, wakati tunawakemea wanakataa kutii. Na Mungu anataka utii ndio akupeleke to another level. Bwana asifiwe. Ili maono yako iweze kutimia, heshimu mchungaji wako ili uende mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. We angalia watu wale Mungu anataka kubariki. In fact lazima Mungu ashughulikie mpaka moyo wako. Aha, huyu nikimuinua, atakuwa anatoa mabawa yote mbele ya watu wengine. Halafu wengine huwa wanasema ni nyinyi hamjui kuomba. Kuna watu wanaombanga 12 hours lakini hawajapata baraka zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unajua maono yako ambayo umebeba, si uikoroge kabisa, uikoroge kabisa mpaka tujue wewe ni nani. Wengine wako na maono kubwa, wengine Mungu atawaaminia kanisa kubwa, lakini saa hii wako chini. Ila tu ile kitu iko, unaenda pole pole, kwa sababu kuna vitu Mungu anatoa ndani yako, ili wakati utakuwa ukihubiria watu utakuwa ukiongea kama mature person. Bwana asifiwe. Haleluya. Alafu ukienda kuhubiria watu, ni vizuri ukienda kuwahubiria ujue hapo unawahubiria kuna mmoja analia, kuna mtu alipigwa na bwana yake, kuna mtu alitoka kwa nyumba akiambiwa, na ujue utarudi wapi, usirudi kwa hii nyumba na hako kwa congregation. Ujue jinsi ya kushika hiyo mioyo yote. Bwana asifiwe. Sio kuongea hapo vile unataka. Na kuna watu hapo wanauliza tutamaliza saa ngapi, niende nichukue kamba nijinyonge. Ni vizuri ujue kushika hiyo mioyo yote, alafu na wewe ukuwe mtu wa kutii. Bwana asifiwe. Ila tu ukijua ile maono uko nayo, hakuna mtu atakuchezea, kwa sababu Mungu huilinda sana covenant. Covenant yako na Mungu. Wakati ulikuja kwa class, alafu unakuja fellowship kama hii, huwa unaambia Mungu, Mungu ninaomba, tuliweka covenant na wewe, baada ya kusoma nitakutumikia. Hiyo ni covenant ambayo mliweka na Mungu, na Mungu hujua kuilinda covenant. Binadamu tu ndio huwa anavuja covenant, lakini Mungu havuji. Bwana asifiwe. Ili ukue mtu ambaye amebarikiwa, angalia maono yako. Na kama haujui maono yako, hata nikikuombea leo hii utajua maono yako. Mimi nilikuwa sisi na Reverend Miriam ako na hii maono ya kufundisha deliverance pamoja na kuhubiri. Mimi the same, pamoja na kuhubiri. Alafu Mungu analeta wagonjwa, ninawaombea, wanapata kupona, wanaenda na ushuhuda. Hapana, wewe usiniambie ati nitakufa. Hata kama umekunywa dawa zimekulemea, kuna Mungu ambaye hawezi akakupatia dawa, anakupatia dawa ya kupona kabisa. Na Mungu akiponya, anaponya once and for all. Kama ni mimi aliweza kuponya. Pengine wenye maono yenu ile Mungu amekupatia vision ile uko nayo, unaona kabisa mimi siku moja Mungu atanitumia kwa kuombea wagonjwa wapate afya. Ujue uko na healing ya gift, healing gift. Na hiyo healing gift, hata kama utalipa gharama, ujue pamoja na kulipa gharama kuna ushuhuda utatoka kwa hiyo gharama ambayo unalipa. Wengine ni hiyo gift ya kudeliver watu. Mtu ambaye aliharibiwa akiwa tumbo ya mama yake, Mungu anakutumia wewe kumfungua. Hiyo gift iko ndani yenu. Hauwezi ukakimbia naenda Juja, naenda Juja kwa class ya deliverance, hakaribu miaka miwili, alafu kuwe hauna gift. Hiyo ni uongo yako. Wewe tu ndio haujijui.
Na kwa sababu masaa yangu naona inakaribia kuisha, situangalie ni watu wagani hawa ambaye wako na maono, lakini maono yao iko karibu kutimia, waanze kazi ya Mungu, lakini shetani anawawekea mipaka. Lakini Mungu anataka kuanza kukutumia. Bwana asifiwe. Hata kuna wengine watatumiwa na ulimi tu, hata sio lazima ukuwe na kanisa. Ulimi tu, kuongea kwa jamii. Unasikia mtu akiuliza, aya, na hiyo kanisa yenyu. Umesikia nimeenda mahali nimeongea kuhusu ndoto. Na huyu mtu tulikuwa tunaongea naye ni mkubwa sana mahali anafanya kazi. Alifunga vitabu akaniambia, we, mimi najua wewe ni pastor. Mbona ukaongea kuhusu hizo ndoto? Tafadhali hebu rudia. Niliota ndoto hii na hii na hii na nimesikia ziko similar na hizo zako. Nikamrudia, nikamrudia. Nikamwambia ungefanya A, B, C, D. Aliniambia umenisaidia. Kama ungejua ni nini ulikuwa umekuja kufanya hapa, naomba tu Mungu ukuwe ukikuja mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wengine, kuna wengine mko na gift, hata utakuwa ukiongea tu na watu. By the way, kuna watu wanaongeanga na watu, mtu anaanza kuwa delivered. Si niliwaambia niliingia nyumba ya dada mmoja, akaniambia wakati uliingia kwa mlango, nilianza kusikia msisimuko kutoka kwa nywele kwenda kwa miguu, nikaanza kusikia healing, na nikuingia tu na sijaongea. Wengine wenyu ni kuongea tu mpaka mtu anajua kabisa, ai, huyu ni Mungu alikuwa amemtuma. Na mko hapa na mko na hizo gift. Wengine ndimi zenyu Mungu atapaka mafuta kuongea tu, hata mbele ya familia mtu anaanza kusema, aya, we ukimaliza uniombee niokoke, kwa sababu ya ulimi. Na siku ya leo kuna watu Mungu ataanoint ulimi wao. Kuna hawa waimbaji huwa ninasikia kuna mahali huwa wanaenda ati unatoa ulimi sijui ni nini unawekwa, alafu ukiimba wimbo una hit. Na ukiwaangalia vizuri anaimba wimbo wa kwanza, wa pili, wa tatu, aina ya matohoho, kwa sababu alichanganya miungu. Lakini kuna kitu Mungu huwa anaweka kwa ulimi wetu. Nikiongea tu mbele ya watu, watu wanauliza huyo mchungaji atarudi lini? Kwa sababu nimekuwa anointed by God, sio binadamu. Na si Mungu tu anoint wengine wao hapa kwa ulimi, kushikana na hiyo deliverance umesoma, alafu aweke kitu kwa ulimi wako. Ukiongea tu watu watakuwa delivered, hata kabla ya kuchukua vitabu. Baada ya kuchukua kitabu ukiongea tu, alafu watu watakuwa delivered. Inua mkono wako, inua mkono wako, sema Bwana Yesu, niko mbele zako jioni hii njema, nimesikia jambo moja, niko na maono makubwa, lakini sijielewi. Lakini kuanzia leo naomba nikajielewe. Hii ulimi wangu uipake mafuta, wakati nitakuwa nikiongea mbele ya watu wetu, mbele ya watu wako, wengine watafunguliwa, wengine watapona. Na kuanzia leo naomba nikajijue kwa utukufu wa jina la Yesu. Inua hiyo mkono wako, inua huo mkono wako. Kuna watu kuanzia leo ulimi wenyu utapakwa mafuta, utakuwa ukiongea mbele ya watu, watakuwa wakishindwa ni nini hii umebeba, kwani hiyo ulimi yako iko na nini? Inua tu mkono wako, inua mkono wako. Kwa sababu wakati nilikuwa nimekaa pale chini, niliona mkono wa Bwana umeshika wengine wenyu, ama umeguza wengine wenyu, na hiyo kuguzwa siku ya leo italeta utofauti kwa maisha yako. Pokea hiyo mafuta kwa ulimi wako, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta. Asha, ningependa tusaidiane. Yeyote unaona kabisa ameshukiwa na hiyo nguvu, mkono wa Bwana iko juu yenyu, mkono wa Bwana iko juu yenyu. Aletwe hapa nimwekee mkono, aletwe hapa nimwekee mkono, niletee huyo brother. Hao wawili waletwe hao, hiyo laini yote niletewe, hiyo laini yote niwawekee mikono. Leta huyo, leta, lete, leta niwaguze, leta niwaguze hiyo ulimi.
Hiyo ulimi, hiyo ulimi, hiyo ulimi ipate mafuta, hiyo ulimi ipate mafuta, hiyo ulimi pokea, pokea, receive it, receive it. We ndio chukua, chukua hiyo ulimi ipate mafuta, hiyo ulimi ipate mafuta. Yeah, pokea. Mtakuwa mkiongea hata mbele ya watu wengi. Pokea, pokea mama, receive it. Eh? Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi.
Hiyo ulimi pokea, ipate mafuta ya Bwana.
Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Wataimba Bwana,
Watu watakimbia kwako waseme wanataka
oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana. Wataimba Bwana, oh Bwana, Bwana, haleluya Bwana. Mataifa yote
yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi, watamwimbia, oh, watamwimbia, oh, watamwimbia Bwana. Haleluya. Bwana tunakupenda, oh, tunakupenda, upokea sifa. Haleluya. Bwana tunakuinua, oh, tunakuinua, oh, tunakuinua. Haleluya. Bwana tunakupenda, oh, tunakupenda, oh, tunakupenda. Haleluya. Bwana tunakuinua, oh, tunakuinua, oh, tunakuinua. Haleluya.
Tunakuomba
Mahali watu huwa wanaenda Taifa yote yatakusanyika.
Mbele zake Bwana Mwokozi, mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi, makabila yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi, makabila yote yatakusanyika mbele zako Bwana. Oh, tutakiri wewe ni Bwana. Oh, Bwana, twakiri wewe ni Bwana, Bwana. Haleluya.
Nimekuombea, unataka nini?
Oh, twakiri Bwana, kila ulimi utakiri Bwana, wewe ni Bwana, Bwana. Haleluya.
Naomba tutoe sadaka zetu. Naomba tutoe sadaka zetu, tutoe sadaka zetu. Niletee sadaka yako hapa tafadhali, na usitoke mpaka tumalize, tuseme the grace. Niletee sadaka tafadhali kwa madhabahu. Leta sadaka kwa madhabahu.
Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe.
Tulete sadaka zetu, tulete sadaka zetu, tulete sadaka zetu.
Tutaishi tukitazama ni ujumbe wa Bwana. Haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe. Haleluya, Tazama jinsi ulivyo, nyota
Tumeleta sadaka. Sadaka zimeletwa.
vitu vyote
Niletee sadaka, niletee sadaka. Na kama nimefanya impartation kwako, madhabahu ya kurudisha shukurani ni hii. Madhabahu ya kurudisha shukurani ni hii. Kwa yote nimekuambia. Madhabahu ya kuleta sadaka ya shukurani ni hii.
ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu
Yangu na ikuimbie.
ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie, oh, jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia,
Hiyo ni kuinuliwa. Hiyo ni kuinuliwa na uinuke. Mungu aendelee na kukuinua.
milima
Na hiyo ulimi Mungu akaitumie, akaipake mafuta.
pendeza macho sana,
In Jesus name. Amen. Bwana asifiwe.
Bwana,
Wakati ninaombea huyu dada, naomba tuko na partners ambaye huwa wana partner na Reverend wetu wa Inooro TV na partners wale huwa wana partner na yeye. Naomba tu kile ulikuja nacho kwa sababu ya partnership, naomba tu uweze kuchukua ukuje nayo hapa niweze kukuombea. Watu wale huwa wanasaidia Reverend wetu kwa sababu ya Inooro, huwa wanahubiri na yeye. Na hivyo hivyo kuna kitu unapanda na utakuja kuvuna mbele. Siku moja Mungu atakutuma mahali uende ukahubiri na watu pale watakushika kama malaika na utakuwa umebarikiwa. Chukua hiyo kitu ulikuja nacho kwa sababu ya partner, ukuje niweze kukuombea na utabarikiwa.
jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu. Haleluya, Thikĩrĩria ũrĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ.
Nyũmba yaku gĩkeno, gĩtũre gĩ gĩkeno, gĩtũre na gĩkeno. Makĩũka Ngai arũgame magĩũka Nĩ ũndũ
Ngai wa arĩa me muoyo, thikĩrĩria ũrĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa Oi Ngai witũ na tondũ ũrĩ
andũ makaigua hinya rĩu Mwathani. Igua hinya wa Mwathani. Matĩkĩre, matĩkĩre. Ũcio maguta maingĩ ma Ngai Your ulimi. Receive it. Receive it. Receive it. Mũnene na ningĩ ũrĩ
na ningĩ ũrĩ mũigua ndũga. Ngai witũ,
ũigua tha ndũgatũtige.
ndoya watongoririe
Ye Musa amũkĩra na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri
nyũmba
nyũmba ya ũkombo na tondũ rĩ tusimame ne na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige.
Ngai witũ monene twahoya Ngai witũ.
Nikimalizia, ningependa kuuliza kama uko hapo na ungependa kuwa partner, you partner with our reverends. Maybe wewe sio partner, lakini ungependa kujoin hiyo group ya partner. Siku ile, ushers, msikae mbali na mimi tafadhali. Msikae mbali na mimi. Ungependa kuwa partner, ile gift iko na reverend. Wakati utasimama na yeye, uende ikawa ni hiyo gift inakuvutia. Mimi nilienda mahali nikapenda mchungaji alikuwa na healing gift. Sikujua nikipartner na yeye nitapokea ile gift, na hiyo ndio ninafanyia kazi mpaka wa leo. Kama uko hapo na wewe sio partner, lakini ungependa kujoin, hatutakwambia ni ngapi utakuwa ukitoa, lakini hiyo ni kwa hiari yako. Kuja tu nikuwekee mikono, na chochote utatamka mbele za Bwana, Mungu hatawahi kukunyima, ili usaidie mchungaji wetu kuhubiri Injili. Kama uko hapo ungependa kuwa partner, uwe unatoa chochote kile monthly ama weekly, pamoja na kuhubiri kwake, mtakuwa mkihubiri pamoja. Kuja tu. Sijui kama tunakuanga na pledge papers, sijui kama tunakuanga nayo. Uniandikie tu alafu uiwache hapa kwa madhabahu. Uniandikie tu uiwache hapa kwa madhabahu. Hiyo kazi unafanya mbele ya macho ya Mungu ni kazi kubwa sana. Wengine wenyu ni wahubiri, lakini muko katika test ya Mungu ili aweze kuwainua. Hivyo ameinua mchungaji wetu, siku moja atakuinua. Siku moja Mungu atakuinua. Kama uko hapa na wewe sio partner, kubali kupartner na Inooro TV, kubali kupartner na kazi ya hii nyumba, na utaweza kubarikiwa. Na nimesema chochote nimekuombea Mungu akakufanyia, kuleta shukurani ni hapa, sio kwangu. Utaleta shukurani hapa na Mungu ataweza kukubariki. Hizo pledges papers tafadhali hakikisha nikikuwekea mkono utachukua ile karatasi, utatuandikia, uturudishie hapa na utaweza kubarikiwa. Nikikuja kwako kukuwekea mikono, tafadhali kuwa umeinua mkono, alafu uwe unaambia Mungu, kwa sababu ya kupatana na mchungaji, naomba unifanyie ABCD. Mungu atakutendea, kwa sababu yeye sio binadamu aseme uongo. Wapatie karatasi ama goja kidogo, nikimuombea anapitia kwako akichukua karatasi.
Inua mkono brother, inua mkono. Unaona hivyo umetoka kwa kiti ukakuja kupatana na mchungaji. Huenda ikawa hiyo kiti iko na mchungaji kwa mchungaji. Kusimama na yeye ni jambo la muhimu mbele ya macho ya Bwana. Na hili kiti ikaandikwa kwa kosa in Jesus name. Receive it. Pokea baraka za Mungu. Kuna kitu hapo unachukua karatasi,
Tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe.
na mchungaji na mtumishi wa Mungu na
Niĩ nĩngwenda, niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage
chochote unaenda hiyo mikono shika pesa mingi, shika pesa mingi.
nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga
Wewe wa Mungu, shetani lakini na hiyo receive it, receive it.
wega na ũkanyenda okũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho
Pokea baraka za Bwana.
nĩ mabara
Receive the blessing of God. Kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Receive it.
ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndahoya ũtũma wende mũno na
Pokea baraka. Waaminifu kwa hicho utasema. Hakikisha umechukua karatasi niandikie hapo, alafu
irio cia iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũhe.
Pokea hizo baraka. Receive it. Receive it.
Niwe
Nafungua kwa mlango. Blessing of God. Receive it.
Ndĩrauga
Receive it. Hiyo mlango ifunguke ya fedha nyingi.
Mwathani,
Onedako oyo tomage wende muno na kuigua. Niulize, mtakuja siku ingine vile tumechelewa na wengine mnaenda mbali? Mtakuja? Haleluya. Ndio nirudishe microphone kwa mwenye madhabahu haya. Hebu niinulie mkono. Niinulie mkono. Niinulie mkono. Niinulie mkono ndio nirudishe kwa madhabahu. Inua mkono. Inua mkono, inua mkono wako. Inua mkono wako. Ile mafuta Mungu anakuanga amenipatia ya uponyaji. Kuna wengine wenyu wananiambia hapa ni wagonjwa. Sio ugonjwa uko nayo. Mungu anataka utafutane na wagonjwa, uwawekee mkono wapate kupona. Receive it, receive it, receive it, receive it. Pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta. Nenda ukatafute wagonjwa, nenda ukatafute wagonjwa. Receive it, receive it. Pokea hiyo mafuta, receive it. Sio magonjwa mko nayo.
Sio magonjwa mko nayo. Mungu anataka mtafute wagonjwa ili wapate afya. Pokea hiyo mafuta. Pokea hiyo mafuta. Pokea hiyo mafuta. Pokea hiyo mafuta. Angalia huyu brother. Huyu brother, niletee huyo brother. Aende atafute wagonjwa. Nenda ukatafute wagonjwa. Receive it, brother. Pokea hiyo mafuta. Pokea hiyo mafuta. Pokea. Nenda utafute wagonjwa. Tige hota gugucokeria.
Wega waku Mwathani
Receive it. Ĩno nĩ ndakũhoya
hoya tũma wende mũno na ngũiguage
ũtũmage ndingĩhota
gũgũcokeria
wega.
nĩnda hoya tũma.
Father, we thank you. We bless your name. Thank you for that move. Thank you for your presence. Isipokuwa ni wewe Bwana, hatungekuwa pahali, lakini umetutembelea. We bless you, we honor you. Asante kwa ile utaendelea kutenda kwa kila mmoja amehudhuria mkutano huu. Utawatembelea wakiwa wamelala kwa ndoto, na ulimwengu wao wa ndoto umebadilika. Hivyo ndivyo nimesikia Mungu akisema ya kwamba kuna watu ulimwengu wa ndoto umebadilika kupitia hayo mafuta, na ya kwamba utakuwa unaona ndoto za kiungu zikikuongoza unafanya nini, Mungu akinena na wewe, malaika wa Mungu wakinena na wewe. Na hiyo Mungu mafuta iko ndani yako, iko juu yako. Somebody receive it in Jesus' name. Holy Spirit of God, we bless you. Sharadabahandiridikitarabazeria. I release that grace. I release that grace. Na zile ndoto ulikuwa nazo zimebadilishwa kabisa kabisa. Shekarabaganda bashatarabagandi. Sateria na mahanda rabakata rabashande. Rema sheteridi kinta rabaganda bashata. Rakosatoria na mahande. We bless your name, O God. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa mafuta yako. Na najua kanisa hili litabadilika. Maisha yao itabadilika. Wote wanatufuata. Na najua siku moja huu mkutano wa Monday utakuwa unajaa hapa. Kwa ile miujiza utaanza kutenda katika madhabahu haya. Kwa ile mambo makubwa utatendea hawa wachache. You will do great things for the glory and honor of your name. Asante kwa kufungua mbingu zao. Asante kwa kufungua ulimwengu wa kiroho ya baraka zao katika jina la Yesu. Maana naona Mungu amefungua mbingu ya watu wengi, walikuwa wamefungiwa anga, lakini imefunguka. Na mtu huwa anajua tu, unaisikia ndani yako ya kwamba mbingu hiyo imefunguka, ile veil ilikuwa hapo imeondoka. In the name of Jesus, sio veil imeondoka. Hizo veil zimeondoka. Kuna veil zinaondoka, kuna veil zinaondoka. Kuna veil naona zikiondoka kwa sababu Mungu wa mbinguni amekupaka mafuta mabichi. Father, we bless you. Sharadabagandi ribakata rabasande. Reseketeri dikinta rabaganda rabashande ridikinta rabazeria. Rema sharidi kinta rabagande ribikita. Na kushukuru kwa wale umewashiria mafuta mabichi leo. Maisha yao ilikuwa chini sana, lakini nasikia Mungu akisema kuna mafuta mabichi yameashiria katika maisha yenu. Na wale wote Mungu ameashiria mafuta mabichi, si muipokee. Sharara baganda. Washa hiyo mafuta mabichi imanifest ndani yako. Washa hiyo mafuta mabichi. Rasharara bashata rabaganda rabashanda. Reka rabashara bagande rekata rabashanda.
Rakarabasharabashateridikintarabagandi. Mafuta hiyo mabishi ya biashara mpya imanifest ndani yako. Sharabaganda bashata. Na about 2 or 3 people will receive a favor. Hamkuwa nayo bereni, kibali haukuwa nayo. Na kuanzia leo hiyo favor itajiandika tu hapa. Na pahali popote utaenda utakubalika. Maana ni Mungu wa mbinguni amesema. So hiyo favor iko juu yako na utabarikiwa maisha ni mwako. Sharabaganda bashata. That your life will never be the same again. The Holy Spirit of God, we thank you. Sharabaganda rabashati. Rekabaganda bashata. Father, we bless you. Thank you for that grace. Asante kwa wale umeita lakini hawakuwa na neema ya kuanzia kile umewaitia. Ninaashiria hiyo neema. Kuna watu wameitwa na Mungu lakini wamekosa neema. Kuna tofauti ya kuitwa na kuashiriwa neema. Neema ile itakusaidia kuanzia jambo hiyo Mungu amesema. Na hiyo neema iko juu yako sasa katika jina la Yesu. Rama sharada kote redeketa rabagande. Receive it, somebody. Raso katoria mahanda rabakoto robozika rabahandi. Receive it. Receive that and let the grace. I release that grace this afternoon. Sharabaganda bashata. I release the grace. Rakosateria mahandi. Somebody is receiving a new grace. Somebody is receiving new grace. Sharabaraba sharabaganda rabaganda reka rabababo sharagada rabozika. Unapokea neema ya kukuinua katika level ile ulikuwa. Kuna watu wengi wanapokea neema ya kuinuliwa. Mlikuwa chini sana kifedha, lakini Mungu amekuja kuwainua. Mlikuwa chini sana hali ya kimaisha, lakini kwa sababu Mungu ya kutupenda amekuja kuinua hali zenu. Sharabaganda bashata. Father, we bless you. Rako soteria na mahande. Sherede kete ridikinta rabaganda rabashande. Reka baganda bashata. Father, we bless you. Inua mkono tutumalize ibada. Father, in Jesus' name, thank you for the teaching. We give you praise. Asante kwa neema yako. I bless these people today. I bless you today in the name of Jesus. Even if somebody cursed you and said you will not prosper, today I counter those words and saying you are going to prosper. You shall see tomorrow. You shall see your generations. Yes, in the name of Jesus. Even if somebody said you shall not prosper, hautajisaidia. We counter those words and I say that your hands are blessed, because the Lord shall bless the work of your hands. You shall increase in the name of Jesus, day by day. Kwa utukufu wa jina la Yesu. I release the grace of the international business people. Kuna wale ndani yao wako na international business na wanasikianga wanataka kufanya biashara, kuendea vitu nje na kuleta mahara hapa. Today in the name of Jesus, I release that grace. Ninaashiria hiyo neema. Hiyo neema ikutafutie, ikufungulie milango. Sharararabazeketeria. Najaribu kuondokea hiyo maneno, naona inakuja imefuatana in my spirit. So I release it. Kuna watu kadhaa mtapokea hiyo. Shakarabagandi. Na mtu mmoja utainuliwa kwa level ya juu sana kwa hali ya finances. Rekabaganda bashate. Release that grace. Receive that grace. Receive that grace. Utainuliwa sana kwa hali ya juu sana. Receive that grace. Sharabaganda bashata. Hiyo ni kumaanisha utapanuliwa mipaka ya biashara. Raso kateria mahandi. Shara kotaya mahande bazeketeria bashaka rabagande. Father, we bless your name. Asante kwa kututembelea. Unapotoka mbarikiwe na Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni awalinde katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu iwalinde katika jina la Yesu Kristo. Your spiritual life ilindwe katika jina la Yesu. I pray that hautapata accident ya gari, ya nduthi, ya baiskeli, for whatever quarter, from whatever quarter, in the name of Jesus. But the Lord will bless you and keep you. May the Lord bless you, may the Lord keep you.
May the face of the Lord shine upon you. May he be with you as you go out, as you come in. May he bless your children. May he bless your spouses. May he bless your family in the name of Jesus. We thank you, we honor you. And now we declare surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen and amen. May the Lord bless you. May the Lord keep you in Jesus' name. Amen. Na tunakuanga na kesha hapa every third Friday. Na nitakuwa hata hii Friday ni mimi nitakuwa the third Friday, and God will bless you. May the Lord bless you and do you good. Shalom, shalom. Say one hi to one person, hug one person, tell them, may the Lord bless you, may the Lord keep you, may the peace of the Lord be with you, the peace that surpasses human understanding. Muhubirie hiyo, mwambie, may the peace of the Lord that surpasses human understanding be with you now and forevermore. God bless you, God bless you. Shalom, shalom in Jesus' name.
Tukumbuke kujiandikisha